Hebu tena ni kufahamisha taarifa mbalimbali ambazo zimeendelea kugonga vichwa vingi vya habari hapa nyumbani, bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. Na habari kuhusiana na Andrew Vincent maarufu kama Dante ambaye anahusishwa kujiunga na klabu ya soka ya Lipuli FC. Kwa nini na imekwaje? Karibu sana, ingia kwenye orodha watu wengine ambao tayari wameshajiunga na sisi kwa kusubscribe, na baada ya hapo bonyeza alama ya kengele ili taarifa zote hizi ziwe zinakufikia popote pale ambapo utakuwepo. Ruksa kuweza kushare na ndugu yako, rafiki yako na mtu mwingine yoyote wa karibu anaomwambia hapa ndo sehemu pekee ambayo anaweza kufahamu taarifa mbalimbali ambazo zipo na nje, bila kusahau hapa nyumbani nchini Tanzania. Mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Eva. Sasa tuelekee mitaa ya Twiga na Jangwani, nazungumzia kikosi cha Yanga Sports Club ndiko ambako kinapatikana, na kumekuwa na taarifa ama ripoti kuhusiana na baadhi ya wachezaji ambao wamesimamishwa na uongozi wa klabu hiyo, kwa maana ya kwamba hawafanyi kazi kwa sasa chini ya uongozi wa klabu ya soka ya Yanga. Na hii imeripotiwa kulingana na kudaiwa kwamba wachezaji hao wameshindwa kufika kambini kuweza kujiunga na wenzao ama wameshindwa kuripoti kambini mkoani Morogoro ambako kikosi cha Yanga kimeweka kambi pande zile pale. Kati ya majina ambayo yametajwa, jina la Andrew Vincent maarufu kama Dante amehusika kutajwa kwamba ni mmoja kati ya mchezaji ambaye hajajiunga na kikosi hicho. Sababu ambazo ziliorodheshwa ni kwamba wachezaji hao wanadai stahiki zao, kwa maana kwamba hawajalipwa pesa kwa kipindi ambacho walikuwepo pale ama kwa muda ambao umepita kidogo, kwa taarifa ama ripoti ambazo zimekuwa zikitolewa. Hizo ni za chini chini, lakini uongozi haujazungumza rasmi na kaimu katibu na makamu mwenyekiti wa Yanga Frederick Mwakalebela akasema kwamba taarifa hizo hazijamfikia mezani kwake. Sasa wakati sekeseke hilo likiendelea, nimepokea taarifa kuhusiana na Andrew Vincent Dante ambaye anatajwa kujiunga na kikosi cha Lipuli Football Club chenye maskani yake pale mkoani Iringa. Habari ambazo zimeeleza kuwa sababu kubwa ya nyota huyo kujiunga na klabu hiyo ni kutokuwa na maelewano mazuri na mabosi wa timu yake ya Yanga, hasa kwenye masuala ya maslahi. Nazungumzia ishu ya pesa. Mpaka sasa bado Dante hajajiunga na timu kambini mkoani Morogoro, huku habari za ndani zikieleza kuwa tayari amesha sainishwa ama amesha hamishiwa kwenye klabu ya Lipuli, lakini pia amesimamishwa kazi kwenye kikosi cha Yanga na viongozi ama mabosi wa klabu hiyo. Afisa habari wa klabu ya soka ya Lipuli Festo Sanga amesema kuwa klabu ya Lipuli ni ya watu wote, hivyo hawana hiana kwa mchezaji yoyote. Anasema kwamba yupo njiani kujiunga na klabu ya Lipuli Football Club ya hapo mjini Iringa. Lakini pia walipofikia sasa ni swala la maslahi binafsi ya mchezaji mwenyewe. Kama mazungumzo yakienda vizuri, mchezaji huyo atajiunga na wana Iringa hao ambao msimu uliopita Lipuli ni kati ya timu ambayo pia iliweza kufanya vizuri kwenye msimamo wa ligi kuu, lakini pia kwenye mechi mbalimbali ambayo ilikuwa ikizicheza. Kwa hiyo huenda Andrew Vincent Dante akaelekea kwa Lipuli kwa sababu hata dirisha la usajili bado halijafungwa na litafungwa Julai 30 mwaka huu wa 2019. Itakuwa siku rasmi kabisa kuweza kufungwa kwa dirisha la usajili. Kwa hiyo yasemwayo yapo, na kama hayapo basi yapo njiani kuja kutokea. Na hii ni kwa sababu kubwa ambayo imetajwa kwamba viongozi wa klabu ya soka ya Yanga wamewasimamisha kazi wachezaji hao ambao wametajwa, ikiwa ni pamoja na Andrew Vincent Dante. Sasa tusubirie tuone, inawezekana na hiki ambacho kinazungumzwa. Hebu niandikie maoni yako ni yapi kuhusiana na hiki ambacho umeweza kukisikia, lakini pia kuhusiana na sekeseke ambalo linaendelea kwenye klabu ya soka ya Yanga kabla hata ligi kuu haijaanza kutimua vumbi. Sasa sijajua kwa wachezaji wa kigeni mambo yakoje. Anyway, ngoja tuliache kama lilivyo. Mimi nitapitia, nitafanyia kazi kadri ambavyo utakuwa umeweza kuniandikia. Jiunge na sisi kwa kusubscribe, na baada ya hapo taarifa zote hizi zitakuwa zinakufikia popote pale ambapo utakuwepo. Asante na heshima kwa wote ambao wanaendelea kutufuatilia kupitia hapa. Wakati mwingine tena.